Atayaeleza vizuri. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mawaziri, all the other officials present here. Good morning. Mheshimiwa Rais, utaniruhusu, nimeng'ang'ana sana na Kiswahili asubuhi, lakini kidogo inanichanganya. Utaniruhusu niseme Kiingereza ndio nieleweke vizuri. Your Excellency, on behalf of my delegation and on behalf of the people of Kenya, I want to thank you for welcoming us to this great city of Dar es Salaam and to Tanzania.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya ujumbe wangu na kwa niaba ya wananchi wa Kenya, naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kukaribisha hapa katika jiji la Dar es Salaam na hapa Tanzania.
I don't think it's necessary to translate. Kuna mtu haelewi Kiingereza hapa?
For the media.
Wananchi?
For the media.
Haya, nitarudia mimi, wewe wachana, nitarudia baadaye. Wewe utanichanganya zaidi wewe. Pole. So let me thank you, Your Excellency, for welcoming me to Tanzania, my very first visit as President of Kenya. We want to thank our brothers and sisters in Tanzania for working with us through prayer and through your support and goodwill as we went through our elections in Kenya. We know that you followed our elections, you prayed for us, and we are very proud as the people of Kenya that for the first time we had a credible, transparent, democratic election that was also the most peaceful in the history of Kenya. It would not have been possible were it not for the goodwill of the people of Kenya and the support and prayers of all our friends, including the great people of this country. So tunawashukuru sana kwa kutuombea, kwa kutujali na kwa goodwill yenu kama wananchi wa hapa Tanzania wakati wa uchaguzi wetu kule Kenya. Asanteni sana kwa kutufikiria na kutuombea ili tuwe na uchaguzi wa demokrasia na vile vile uchaguzi wa amani. Your Excellency, my mission here, apart from the fraternal relations between our two countries, is to confirm to you, Your Excellency, and to the people of Tanzania that the good foundation that was laid when you came into office and worked with my predecessor, President Uhuru Kenyatta, I have come to confirm that that foundation